Mtazamaji, nikisalia katika muktadha huo huo, mashirika wa Kenya na viongozi mbalimbali wameongoza zoezi la upanzi wa miti katika maeneo tofauti ya nchi. Hatua ya upanzi wa miche hii leo ni sehemu ya mpango wa serikali wa kupanda miche bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Waziri wa idara mbalimbali wa serikali za kaunti wamepewa malengo ya kila mwaka. Nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mapema leo shirika la West Television Networks, nyumbani kwa TV Magharibi, Sasa Radio na Busia Border Radio, limeshiriki katika shughuli za kuadhimisha siku ya kupanda miti katika afisi zake mjini Bungoma. Zoezi hilo limeongozwa na msimamizi wa kituo hiki na pia mtangazaji wa habari Nancy Chanji pamoja na mwanasiasa Mohamed Omoro ambao wamewaomba Wakenya kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hilo la upanzi wa miti.
Mimi naitwa Nancy Chanji, mimi ni mtangazaji katika kituo cha TV Magharibi na Sasa Radio. Kama Mkenya mwingine, mimi pia nimejitokeza kupanda miti kwa sababu miti ni uhai.
Leo ni siku ya kupanda miti, tunaomba Wakenya wote wajitokeze, kila mtu apande miti. Wenye wako karibu na shule waende, wenye wako karibu na kampuni waende, wenye wako karibu na mashamba, wenye wako wanapanda miti kwa maboma zao wapande. Kile cha muhimu ni unajua, kupanda miti ni kuimarisha mazingira. Naomba Wakenya wote wajitokeze kwa wingi, wapande miti kwa wingi.
Ni zoezi ambalo pia limeongozwa na mawaziri wakishirikiana na magavana, ambapo waziri wa afya Susan Nakhumicha ameongoza shughuli hiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi, huku mwenzake wa mazingira Soipan Tuya akiongoza shughuli hiyo katika kaunti ya Vihiga, ambayo kufikia sasa asilimia 35 ya ardhi katika kaunti hiyo ina miti, huku ikiorodheshwa kuwa bora zaidi katika ukuzaji wa miche kwenye ukanda wa magharibi ya nchi.
Kwa miaka 10 ijayo tunapanda miti bilioni 15. Katika hizo miti bilioni 15, Rais kwa wisdom yake amegawa kila waziri ako na sehemu yake ya kuhakikisha miti inapandwa. Mimi kama waziri wa afya nimepewa kuhakikisha ya kwamba hapa Elgeyo Marakwet pamoja na West Pokot County tunapanda miti, na target yetu ya wizara ni 50 million trees kwa miaka 10 ijayo. Kwa hivyo kwa kila mwaka tunapanda milioni 5.
We have planted this morning 11,000, about 11,500 trees. But before that, our PS here will be speaking to us with the commandant as well, where they came from, from the barracks. I think they also did about another 10,000. So in just this area, we've done about 21,000 tree seedlings. But across Nakuru County, leading up to this and during this day, we have done about 175,000 trees. So I think we are doing well. We are moving towards the goal of making sure that we have our, I think we were given a target of 250 million trees in Nakuru County in the next 10 years.
Naye gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameongoza zoezi hilo huku akisema kaunti hiyo ina lengo la kupanda miti bilioni 5 mwaka huu na kwamba hii leo watapanda miti 500,000.
Na katika kaunti yetu tuko na target ya kupanda miti milioni 5 mwaka huu, na leo tumeweka mikakati ya kupanda miti 500,000. Na niko na imani ya kwamba kila constituency ambayo inashiriki siku ya leo tumewaheshimisha upanzi wa miti, na haswa miti ambayo tunapanda ni indigenous trees.
Kwenye kaunti ya Uasin Gishu, waumini wa kanisa la Haleluya mjini Eldoret wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo Zablon Malema wamepanda miti kwa lengo la kuboresha mazingira, huku Askofu Malema akielezea umuhimu wa kupanda miti kutokana na faida zake.
There is oxygen in the air, very important. You know, oxygen is important for human life. And so they reduce carbon dioxide and bring a mature tree produces enough oxygen for 10 people. So meaning we need to really plant trees for us to have enough oxygen. The trees also sound barriers. So this NEMA will go very well with it because it's a sound barrier. And so let us plant trees because they are sound barriers.
Rais William Ruto ameongoza taifa kwenye shughuli ya upanzi wa miti katika kaunti ya Makueni, ambaye amesisitiza haja ya utunzi wa mazingira na upanzi wa miti kama sehemu ya mpango wa serikali wa kupanda miche bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo.
This assignment of planting trees across Kenya is not about age.
It's not about religion. It's not about party. It's not about the area you come from. It is about us as a nation and our future and the future of our environment and the future of our food security as a country. And all of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected, are fenced off, so that we can have assurance of better climatic conditions, a better environment, we can have regular rains, we can have enough water, we can grow food, we can have food security, and we can have a nation that we will hand over to the generations after us.
Siku ya kupanda miti inaadhimishwa kwa mara ya kwanza humu nchini, huku shughuli hiyo ikilenga kusaidia Wakenya na dunia nzima katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.